Tunamsifu Mungu bila kujua kwa nini tunatakiwa tumsifu Mungu na ni mahali gani.
We praise God without knowing why we should praise God and in what place.
Anapenda sana tusifu mahali patakatifu pake.
He likes us to praise him in his sanctuary.
Ina maana sifa za kiungu hatutakiwi kusifu sifu tu.
That means the praise of God, we're not just supposed to praise, praise, just like that.
Lazima uwe ni mtu mtakatifu
It is a must. You be a holy person.
ili majibu ya sifa yashuke,
So that the answers of the praise to come.
ili uweza wa Mungu utembee mnaposifu praise, ili matendo makuu yafanyike.
So that the might of God to come as you praise. So the mighty can work.
Kusifu kunapasua miamba.
Praise.
Nataka nije mbele za kusifu kunapasua miamba.
Praise parts the rock.
Kusifu kunaangusha majeshi.
I take down the army.
Akasema watangulize Walawi.
And he said, I make the Levites go forward.
Kwa nini ibada zote lazima praise muanze?
Why all service praise must start?
Kwa sababu mnasafisha njia ya mtumishi wa Mungu kusimama.
Because you're cleaning the way for the servant of God to stand.
Mnaposimama mnasafisha mlango, mnasafisha anga.
When you stand, you are cleaning the door. You are cleaning the atmosphere.
Akasema usihangaike sana wewe, watangulize Walawi.
And he said, do not struggle a lot. Let the Levites go forward.
Na Walawi waliposimama, Biblia inasema wakaimba kama mtu wa sauti moja.
And the Levites, when they stood, the Bible says, they sang as people with one voice.
Adui wakapigana wenyewe kwa wenyewe.
And the enemies fought among themselves.
Nataka niongee na praise worship team.
I want to talk to praise worship team.
Nataka niongee na watu wanaosifu.
I want to pray to talk to people who pray.
Sifa ni mishale ya moto kwa adui.
Praise is an arrow of fire to the enemy.
Sifa ni panga ya moto kwa adui.
Praise is a sword of fire to the enemy.
Sifa ni nyundo.
Sword is a hammer.
Sifa ni silaha.
Praise is a weapon.
Siku moja tulikuwa tuko praise worship team na mimi pia.
One day,
Nilikuwa nimetoka mbali utumishi tuanze tukiwa katika kusifu,
while we were wanting to praise,
mtu mmoja akaniambia Apostle Devotha.
one person said, Devotha.
Akaniambia Devotha. Nilikuwa bado si apostle wala mchungaji. Akaniambia Devotha, mtoto wako Devi ni mtumishi wa Mungu.
He said, Devotha, your child David is a servant of God.
Nikamwambia kwa nini? Akasema tulikuwa katika kusifu.
And said, why? We were in praise.
Wakati tunaimba zile sifa, nilimuona Devi alivyotokea, njia zetu zilifunguka.
While we were singing those praise, I've seen David. Our ways were open.
Wakati huo Devi ana miaka 11.
At that time, David has 11 years old, is 11 years of, has 11 years of age.
Lakini sifa zilimfunua yeye ni nani.
But praise revealed who he is.
Mwana wa Mungu,
Child of God,
msifuni Mungu patakatifu pake.
praise God in his sanctuary.
Sifu unapoosha vyombo.
Praise while you are washing your dishes.
Sifu unapofua.
Praise him while you're washing your clothes.
Sifu ukiwa kwenye gari.
Praise him while you're in the car.
Sifu wakati wote.
Praise him at all times.
Na mtu wa sifa, kwa nini ambaye patakatifu pake?
And in praise,
Huwezi kuwa na masengenyo alafu kinywa hicho hicho katumia kumsifu Mungu.
you cannot be a gossiper. And in the same mouth you use praising God, you are lying to yourself.
Unajidanganya. Kinywa cha sifa lazima kipakwe mafuta na kiwe kimetakasika.
The mouth of praise must be anointed and it be sanctified.
Naongea na wana praise. Naongea na kundi la Bwana hapa. Yoyote ambaye anataka kumsifu Mungu lazima ndani yake awe na moyo safi
Anyone who wants to praise God, it must inside of him must have a clean heart.
na kinywa chake kiwe kimetakasika,
And his mouth must be as sanctified.
ndipo utaona madhihirisho.
That's when you'll see the manifestations.
Sio kila wakati unaomba. Kuna nyakati huwa nikisikia kwamba kuna hali ya hewa sio nzuri, naingia moja kwa moja kusifu.
Not every time you're praying. There are times when I just feel like there is no good atmosphere, I go straight to praise.
Naingia moja kwa moja kwenye nyimbo za kusifu.
I go into singing the song of praise.
Na ninapoingia kwenye kusifu, naanza kuona hali ya hewa inabadilika.
And when I go to praise, I start seeing the atmosphere changing.
Uwepo wa kipepo unaondoka, inaingia nguvu ya Mungu.
The presence, demonic presence goes away. It enters the power of God.
Hivyo nataka niseme na Walawi wa mahali hapa.
Now I want to say with the Levites of this place, you who came here late.
Wewe unayekuja umechelewa. Wewe unayekuja hata hujafanya maombi yale wanaita ni morning glory ya kama waimbaji.
You have not done morning glory like the singers.
Unamhuzunisha roho alafu wewe hufai kwenye kundi.
Kwa sababu kama wewe ni msafisha njia, lazima ujisafishe kwanza wewe.
Because if you are cleaning the road, you must clean yourself first.
Naongea na mtu?
Yes.
Kama wewe ni msafisha njia, lazima uwe msafi kwanza.
If you are the one cleaning the road, you must be clean first.
Na lazima wewe mwenyewe uanze na Bwana.
And you must touch yourself with God.
Naongea na mtu mahali hapa. Na ndio maana kanisa lote namsikize, ni muhimu sana kuja kwenye ibada kuanza sifa.
Yes. And it's very important to come into the service with praise.
Watu wote lazima tuingie kwenye ibada kabla praise haijaanza, tuanze pamoja na praise.
All of people, you must come into service with praise.
Kwa sababu wakati wa kusifu kuna vitu vitatuachia.
Because the time of praise, there are things that will leave us.
Kuna mavazi tuliovalishwa usiku yanavuka.
There are garments that we have been worn at night, it goes away.
Kuna vifungo vinakatika bila we kujua vinakatika.
There are bondages that are breaking without knowing they're breaking.
Kuna kutapikwa na majoka ya kuzimu.
You are being vomited by the snakes of hell.
Nataka niongee kwa ujasiri.
I want to talk with all courage.
Yoyote anayemsifu Mungu mahali patakatifu, ajapomezwa atatapikwa, ajapofungwa kamba zitakatika, ajapozuiliwa njia zake zitafunguka.
Anyone who praises God in his sanctuary, whenever they are swallowed, they will be vomited. When they are tied, the ropes will... When his ways are blocked, his ways...
Acha kuimba kwa mazoea.
Do not just sing normally.
Sifa ni nyundo yako ya kuangusha ukuta.
Praise is your hammer to take down the wall.
Sifa ni borodoza la kubomoa.
Praise is a bulldozer of breaking.
Na sifa, nataka nielezee habari ya sifa kabla sienda kwenye sifa.
And praise.
Ni nini?
And what is praise?
Sifa sio bora nimshukuru Mungu hata hapa nipo, hiyo sio sifa.
Praise is not, that is not praise.
Sifa ni kueleza uzuri wa Mungu, kutangaza fadhili zake, kutangaza uweza, kusema wema wake kwenye madhabahu,
Praise is to speak the goodness of the Lord, to announce his loving kindness, to announce his might, to speak his goodness in the altar, to say you are glorified.
kumwambia umetukuka. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama. Hiyo ni sifa.
That is praise
Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama.
amongst the kings.
Hata kama Mungu alikuwa amelala ataamka.
Even if God was asleep, he'll wake.
Sifa zinaamsha malaika.
Praise wakes the angels.
Sifa zinafanya kiti cha enzi kisikie vizuri.
Praise makes the throne to hear better.
Kama wewe ukisifiwa kichwa kinavimba.
If you're being praised, your head is burst.
Naongea na mtu?
Am I speaking to somebody?
Kama wewe mwanadamu, nataka nitoe mfano hai.
If you are a human being, I want to speak a good example.
Saa hizi nikimwaga sifa kwa mume wangu, wallet inakuwa wazi.
When I speak praise to my husband, his wallet is open.
Sina haja kwenda kwa mganga.
I don't have to go to a witch doctor.
Sifa tu.
Only praise.
Asewe bonge la handsome boy.
He said, you are a handsome person.
Yaani mume wangu wewe unapendeza.
My husband,
Sijui yani wamesoma. Yaani ukimwaga sifa tu anaenda kuongeza na zingine.
he goes and increases in others.
Naongea na mtu?
Amen.
Msifie binti.
Praise a young lady.
Hata kama alikuwa hataki kukusikiliza, atasimama akusikilize.
Even if they don't want to listen to you, they will stand and listen to you.
Minister peke yake ndo ananipata. Naongea na watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mliingia mkenge kwa wanaume uliposifiwa. You are so, tena you are so beautiful.
You just went to a man. Wewe ni mzuri sana kuliko wanawake wote.
Katika maisha yangu sijawahi kukutana na binti kama wewe.
In all my life, I've never met a woman like you.
Hivi unajijua jinsi ulivyo mzuri?
Do you see the way you're beautiful?
Nakwambia ulikuwa umeshika simu unakula, unaweka kwanza kijiko pembeni, unaanza. Mimi nilikuwa sijui. Unaanza kuchati, neno moja limekuchukua.
Only one word has taken to you.
Mungu anachukuliwa na sifa.
God is being taken by praise.
Ukitaka kumchukua Mungu aje maishani mwako, ungana, mpelekee sifa.
If you want God to come into your life, praise God with all of your heart.
Msifu kwa moyo wako wote. Mwambie uzuri wake.
Tell him his goodness.
Mwambie umetukuka.
Tell him you're glorified.
Na sifa sio kuimba.
And praise is not singing.
Ukingoja mpaka wimbo utachelewa kumsifu Mungu.
If you wait till you sing, you'll be late in praising God.
Unaweza ukawa unapika ugali ndani, kinachoendelea hakika we ni mwema.
You can be cooking your ugali, but what goes on, you say it's you're truly good.
Wewe umejivika uweza na nguvu.
You are full of might and power.
Mungu, matendo yako yanatisha kama nini.
Good God, you're...
Wewe hata kama angekuwa yuko Mwanza atakuja Dar.
Hey,
Anatisha kama nini?
Tell him, God, your works are good.
Wewe ni mzuri.
You are good.
Uzuri wako hauna kipimo.
Your goodness has no...
Uzuri wako hauelezeki kwenye kinywa changu.
Your goodness cannot be explained.
Siwezi kusema, maana hauelezeki.
I cannot speak because it cannot be explained.
Hauandikiki kwa kalamu.
It cannot be written by a pen.
Hauandikiki kwa wino.
It does not be written by ink.
Wewe umejaa, umeenea.
You are full.
Magharibi ni wewe, mashariki ni wewe, kusini, kaskazini, duniani na mbinguni unatawala.
West it is you, east is it. In the south, in the north. On the earth and in the heavens, you are.
Mbawa zako zimetufunika.
Hey, your wings cover us.
Elohim, Adonai, Shama Rafa, hakuna mfano wako.
Hey. There is no like you.
Macho yangu hayajawahi kukutana na yoyote zaidi yako.
My eyes, I have never met anyone than you.
Moyo wangu unakutambua.
My heart recognizes you.
Siwezi kuona uzuri wako machoni, lakini moyo wangu umeuonja uzuri wako Jehova.
I cannot see the goodness, but my heart has seen your goodness.
Lazima usikie uwepo wake dhahiri.
You must hear his presence.
Huna maneno.
You don't have the words.
Mwambie Bwana, kwa macho sijaona uzuri wako, lakini moyo wangu umeona jinsi ulivyo mzuri.
Tell God, my eyes have not seen your goodness, but my heart have seen the way you're good.
Ona jinsi ulivyofanya.
I've seen the way you have done it.
Ona jinsi ulivyoniinua.
I look at the way you have risen me.
Ona jinsi ulivyoniumba. Katikati ya ndugu zangu wote, mimi umenistahilisha.
Look at the way you created me. Amongst my relatives, you have made me there.
Katikati ya ndugu zangu wote, umenipa rangi nzuri.
Amongst my relatives, you have given me a good color.
Wewe ni mwaminifu.
You are faithful.
Mimi ni nani unipendelee?
Who am I that you favored me?
Wewe ni wa upendeleo, lakini mimi umenipendelea zaidi.
You are a favored God. But you have favored me the most.
Sifa zinafanya uingie kwenye vilindi na vilindi na unaenda masafa kwenye uwepo wa Bwana.
Praise makes you go in depth and depth. You're going in depth in the presence of the Lord.
Hivi ulishawahi kumsifu Mungu mpaka ukatamani kukaa huko huko usirudi?
Have you ever praised God and then you felt that you stayed there and never come back?
Maria ananielewa. Maria ananielewa. Unamsifu Mungu, unazama rohoni mpaka unatamani ungebaki huko huko.
You praise God. You go in the Spirit until you desire to remain there.
Unatamani ungeendelea kuwa hapo, kuwa hapo na hapo na hapo,
You desire to remain, for you to remain to be there. There and there and there.
kwa sababu ameshuka kutuatamia.
Because he has come down.
Yoyote ambaye anamsifu Mungu huwa anatembea chini ya uvuli wa mbawa za Mungu,
Anyone who praises God always walks under the shadow of the wings of God.
kwa sababu watu wanaosifu katika roho na kweli ni wachache.
Because the people who praise in spirit and truth, when you praise God in spirit and truth, your life will be safe.
Ukimsifu Mungu katika roho na kweli, maisha yako yatakuwa salama, kwa sababu wakati wote malaika wa sifa, maserafi.
Because at all times, the angels of praise, the seraphims, they are of service.
Maserafi ni malaika wa ibada, ni malaika wa sifa.
They are angels of praise.
Popote ambaye mtu anatembea kimsifu Mungu, maserafi hawachezi mbali.
Anywhere where person praises God, the seraphims, they are not far.
Naongea na mtu
Am I speaking to somebody?
hivi, unajua hata hapa kuna malaika wa ibada.
Do you know? Even here, there are angels
Hapa tulipo saizi kuna malaika wameshuka,
who came down.
kwa sababu hatuwaoni kwa macho, lakini malaika wa Mungu wako.
Because we don't see them by eyes, but the angels of the Lord are here.
Malaika wa sifa, malaika wa ibada, malaika walinzi, malaika waabudu.
The angels of praise, the angels of worship, the angels of the angels of worship.
Sasa malaika wanafanya zaidi yako wewe.
And the angels are doing more than you.
Msifuni Mungu patakatifu pake. Twende mara moja.
Praise God in his
Twende, soma, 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 soma. Namaliza sasa hivi tunaingia kumwabudu Mungu.
Zaburi 150 mstari wa kwanza. Haleluya. Msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake.
Msifuni kwa kadiri ya wingi, usiishiwe maneno.
Do not lose words.
Naongea na mtu, niangalieni mimi nyote.
Yes.
Ina maana lazima ujaze ukuu wa Mungu ndani ya moyo wako.
You must feel the greatness of God inside of your heart.
Mtu mmoja akaimba,
One person sang,
kama miti yote ingekuwa kalamu
if everything could be a pen
na Maji yote ya dunia hii, bahari zote zingekuwa wino,
And the oceans, the water of the oceans could be ink.
nisingeweza kuandika wema wako nikaumaliza.
I couldn't finish writing your goodness.
Hakuwa mjinga.
He was not stupid.
Huwezi kuandika wema wa Mungu kaisha.
You cannot write the goodness of the Lord to finish.
Huwezi kuandika matendo ya Mungu yakaisha.
You cannot write the goodness of the...
Hayaishi na hayajawahi kuisha.
They cannot end and it will never end.
Yeye ni mkuu sana.
He is great.
Lakini bila kujaza ukuu wake, dakika 5 umeishiwa.
But without feeling his greatness, 5 minutes you are done.
Na ndio Wakristo wengi hatuwezi kupanda viwango hata kunena kwa lugha.
And that's why many Christians, we cannot even rise even in speaking in tongues.
Kwa sababu sifa zinafanya uongezewe aina za lugha.
Because praise makes you increase the languages.
Naongea na mtu. Sifa zinafanya uwe na ushirika na Mungu.
Praise make you have a fellowship with God.
Sifa zinafanya saa zote ukae uweponi mwa Bwana.
Praise make you at every time you're in the presence of God.
Na shetani hataki watu wamsifu katika Mungu katika roho na kweli.
And the devil doesn't want people to praise God in truth.
Kwa sababu yoyote ambaye anasifu ni mtu wa sifa huwa uwepo wa Mungu wakati wote.
Because anyone that is a person of praise is in the presence of God at every time.
Anatembea na uwepo wa Mungu.
Walks in the presence of God.
Sielezei waimbaji hawa, naelezea waabudu halisi, watu wanaomsifu Mungu katika roho na kweli. Na mwenye sifa huwa ametengwa.
And the person who was praised is separated.
Ameitwa Mlawi.
It's called the Levite.
Ameitwa Mlawi.
It's called the Levite.
Ametengwa.
It's separated.
Walawi walikuwa wanatengwa. Hata nyumba, hata kulikuwa na eneo la Walawi tu.
The Levites were separated. There was even a place of only the Levites.
Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, kulikuwa na eneo la Walawi peke yao, wanaishi peke yao.
When you read in Deuteronomy, there was an area of the Levites. They are living themselves.
Kuna eneo la Walawi, kuna eneo la makuhani.
There is a place of the Levites. There is a place of the high priests.
Walitengwa kwa sababu gani?
Why were they separated?
Kwa sababu wao ni wasafisha njia.
Because they're the one who cleans the road.
Hakuna ibada duniani kote ya Mungu ama ya mashetani bila sifa.
There is no service the whole world of God or of the devils without praise.
Hata wapunga pepo Maria, kuna nyimbo zao ili mapepo yashuke.
Yes. They have their songs so that the demons can come.
Waabudu uchawi, wale wanaoabudu majoka, ili joka lijidhihirishe, kuna nyimbo zao
The ones who worship witchcraft, they have their songs for manifestation.
walifurahishe kwanza.
To please it first.
Sisi tunatakiwa tufanye zaidi ya wapunga pepo.
We must do more than them.
Tunatakiwa tufanye zaidi ya waganga na waganguzi.
We have to do more than the witch doctors.
Hujawahi kupita wakati wanapunga majini, hujawahi kukutana na mtaa na wapunga majini. Hey, hizo wanavyofanya hivi, nakwambia hizo sauti zao ki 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 ki. Wanapunga yale madudu. Na unakuta wamekuwa kama vichaa, wamelewa kwa mapepo.
And you find them that they're crazy.
Biblia inasema tusilewe kwa mvinyo, tulewe kwa roho. Mwimba sifa lazima uwe unalewa kwa roho.
A person of praise, you must be drunk in the spirit.
Ukiwa una akili timamu, minister, hakuna sifa hapo.
When you have your own mind, there is no praise there.
Ukitaka kumsifu Mungu katika roho na kweli, lazima uwe mwehu, ulewe kidogo.
When you want to praise God in spirit, you must be crazy. You must be drunk.
Kama Daudi akacheza mpaka nguo zikamwanguka, alilewa kwa roho.
And he was drunk in the spirit.
Haangalii jirani yake.
He doesn't look at his neighbor.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Nimemwona binti yangu hapa alikuwa anacheza.
I have seen my daughter, she was dancing.
Akasema bwana niwaonyeshe kidogo kwamba Daudi alicheza, lakini nami leo nataka niwaonyeshe.
Let me show you David dance and let me show you that I dance.
Sikiliza, kwa vile tu alivyokuwa anacheza hapa, usije kashangaa leo neema yake imeachiliwa.
The way she was just dancing here. Do not be surprised.
Usije shangaa tu mlango wake umefunguka.
Do not be surprised that door is open.
Unaweza usije ukashangaa destiny yake imegeuzwa hapa.
Do not be surprised that destiny has been changed here.
Ndio maana Minister Mary anasema njoo ucheze.
That's why Minister Mary said, come and dance.
Sasa umeacha mbu wa nyumbani kwako
You have left the mosquitoes at your home.
na paka wa mtaani leo huwasikii.
And the cats of the street you do not hear.
Alafu unakuja kanisani huchezi.
And you come to church, you're not dancing.
Unajua jamaa wanaopitaga vyumbani leo wamepita saizi wanasema leo mbona hatumuoni?
They're saying today, why don't we see her?
Na kwa sababu tuko uweponi wa Mungu, akipiga rada hata huko hakuoni.
And because we're in the presence of the Lord, even when they look, they do not see you.
Ili wakomeshe kabisa, cheza leo kama una akili nzuri ili manyanga yao yavunjike vunjike. Naongea na mtu mahali hapa.
Amen.
Hebu twende malizie hapo.
Mstari wa pili.
Ehe.
Msifuni kwa matendo yake makuu.
Ehe.
Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu.
Msifuni kwa mvumo wa nini?
Baragumu.
Bubu. Lazima siku nyingine hapa tuko tuwe na mavuvuzela.
Boo. Yes.
Zote ni sifa mbele za Bwana. Twende.
They are all praises in front of the Lord.
Ehe.
Msifuni kwa kinanda na kinubi.
Msifuni kwa kinanda na kinubi. Twende.
Msifuni kwa matari na kucheza.
Ehe, kwa matari na nini kanisa?
Na kucheza.
Na kucheza.
Msifuni kwa zeze na filimbi.
Sikiliza, wewe unaweza kuwa huna matari, lakini cheza.
But dance.
Hawa wanaimba,
This they are singing.
kinubi kinapiga na kinanda. Wewe uliyekuja unataka kufanya, wewe cheza basi, kwa sababu hapa tumegawanyika.
You dance. Because we are divided.
Hawa waimbaji usije kadhani wanatufurahisha.
You don't think that they are pleasing us.
Wako kazini, eh?
They are at work.
Na destiny zao zinabadilishwa.
And their destinies are changed.
Wewe wamekuja kuwashangaa waimbaji,
You are coming to look at them.
wakati wewe unatakiwa ufanye zaidi, kwa sababu hata nyimbo zenyewe huziwezi.
While you,
Basi cheza.
you must do more because even the songs you do not know, dance.
Sijui naeleweka?
I don't know if I'm understood.
Kwa sababu hawa wanapomsifu Mungu,
Because as they praise God,
jasho linawatoka, sauti zao, kuna vitu katika ulimwengu wa roho maishani mwao vinageuzwa.
they have sweat. There are things in the realms of the spirit in their life is being changed.
Kuna madhabahu zinavunjika.
There are altars that they are breaking.
Kuna ngome za kipepo zinaharibika.
There are strongholds of demonic they are taken out.
Sasa wewe ambaye umekuja sasa, na wewe cheza ili kwenu nako viharibike.
Now you dance so that even to you they are being destroyed.
Na wapiga vyombo wapige kwa ustadi.
And the people playing their instrument, they play it with excellence.
Mtu wa piano apige kwa ubora.
The pianist should play it with excellence.